Katika hutuba yetu ya leo ya tarehe 14 Jumada al-Akhira mwaka 1447, sawa sawa na tarehe 5 mwezi huu wa 12 mwaka 2025, tunaendelea kutoa nasaha zetu na miongozo katika jambo hili hili, tukimtaka kila mtu achukue nafasi yake katika kuilinda amani na utulivu tulionao katika nchi yetu. Na nasaha zetu zitakwenda sehemu nne. Sehemu ya kwanza, vijana. Kwa kiasi kikubwa jambo hili limeelekezwa kwa vijana. Hamasa yote inayotolewa na uchochezi wote unaochochewa unaelekezwa kwa vijana ambao wanaoita Gen Z, kifupi cha Generation Z. Katika moja ya hotuba zetu tulieleza haya mambo ya vizazi na namna wanavyovigawa vizazi. Generation Z ni wale waliozaliwa kwa mujibu wa hawa watu wa makuzi ya watu na idadi ya watu, ni wale waliozaliwa mwaka 1996 mpaka mwaka 2012. Hichi kizazi kilichokuwa kikaziona internet, kikaona simu na kompyuta na maendeleo makubwa ya teknolojia. Hamasa kubwa imeelekezwa huko.